Ndugu waandishi wa habari, niliwaambia nitawapa mfano rahisi wa namna ambavyo unaweza kuona tofauti ya fomu za uchaguzi na matokeo. Kwa tathmini yetu kama chama, jimbo la Ukonga ambalo lina wapiga kura zaidi ya 300,000, waliojitokeza kupiga kura hawakuzidi watu 30,000. Lakini matokeo ya wenzetu ambayo wameamua kuyatangaza wanaonyesha kuna watu 70,000 wamepiga kura Ukonga, 88,000 wamepiga kura Ukonga. Hizo taarifa sio za kweli. Wastani wa watu waliojitokeza kupiga kura kwa kituo, wastani average was 50. Kituo kina watu 450, 420, wanakwenda watu 50 kupiga kura. Huo ndio ulikuwa wastani. Ikizidi sana ni 60, 40, 30. Na nitawapa data na nitawapa fomu za uthibitisho. Kilichofanyika ni nini? Wenzetu waliamua wasimamizi wa uchaguzi wawe wapiga kura. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vya kupiga kura, katika kipindi ambacho mawakala wa vyama vya upinzani walipozuiliwa kuingia vituoni. Na hapa niweke jambo moja bayana. Kuna vyama vya upinzani vilivyo sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vya upinzani ambavyo ni sehemu ama ni matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hivi navyo vilikuwa vina mawakala, na mawakala wake waliingia vituoni kwa kuingizwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa walikuwepo vituoni na wao walishiriki kazi ya kupiga kura kama wapiga kura. Hapa nitawapa mfano rahisi. Mifano michache. Tuna fomu nyingi zote, lakini nitoe chache tu kama kielelezo. Kuna kituo cha katika jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga, kituo QTB namba 2. Wapiga kura katika kituo hiki ni wapiga kura ni 433. Waliopiga kura katika kituo hiki ni watu 25 tu. Ina maana watu zaidi ya 300, zaidi ya 400 hawakupiga kura. Na katika kura hizi zilizopigwa, CCM wamepata kura 12, Chadema wamepata kura 10 ya turnout ya wapiga kura katika jimbo la Ukonga. Nikiwapa kituo kingine, kiwanja cha shule QTB5, jimbo la Ukonga hilo hilo, kituo kina wapiga kura 433 vile vile. Waliopiga kura ni watu 23. Ina maana watu 410 hawakwenda kupiga kura. Unapigaje kura katikati ya mapolisi yamejazwa mtaa kwa mtaa, magari ya kuwasha na vitambaa vyekundu? Unakwendaje kupiga kura? Kwa fikiria, kituo kina wapiga kura 433, wanapiga kura watu 23, CCM 11, Chadema 12. Tunaingia gharama kubwa, tunachapisha maballot paper mengi ya gharama kubwa, at the end of the day wala hayatumiki. Sasa hivyo vituo viko vingi. Sasa nionyeshe vituo ambavyo vina miujiza kidogo, hivyo ambavyo mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Uone hiyo turnout ilivyokuwa kubwa. Hapa kuna kituo cha Efata A1 ambacho wapiga kura walikuwa ni 453, waliopiga ni 44. Ina maana kuna watu zaidi ya 400 hawakupiga kura. Sasa hapa tunasema nini? Kuna kituo kinaitwa Maimai Nursery School namba 2. Hiki kituo kilikuwa kinapiga kura 431. Katika kituo hiki ambako mawakala wetu walizuiwa kuingia kituoni, wamekuja kuingia kituoni saa 7 mchana. Wakati huo wasimamizi wa uchaguzi na mawakala wao ndani ya kituo wameshamaliza kupiga kura. Katika wapiga kura 431 walipiga kura watu 300 na walipiga watu 309. Na katika watu 900 CCM walipata watu 301, Chadema walipata wapiga kura 7. This is stupid. Yaani sio kitu cha kumdanganya mtu, tunajidanganya wenyewe kama taifa. Kuna kituo kingine hivi na, sasa nilionyesha vya mahali palikuwepo mawakala. Mawakala hawakuongeza kura za Chadema wala hawakuongeza kura za CCM. Mawakala walikokuwepo, mawakala wa vyama halisi vya upinzani wameripoti kile kilichofanyika kwenye kituo. Mmeona hiyo trend. Sasa na ripoti vituo ambavyo vilikuwa havina mawakala wetu walizuiwa kuingia vituoni. Hiki kituo cha kuna Sukasi Nursery School, kata ya Zingiziwa, Ukonga, wapiga kura walipiga 279 CCM, watatu Chadema. Kati ya wapiga kura 300 walikuwa kwenye kituo. Yaani una wapiga kura 300, 279 wanapigia CCM na watatu wanapigia Chadema. Ina maana wapiga kura 11 tu kujitokeza kwenye kituo. Huu ndio ujinga. Hii turnout ya namna hii haijawahi kutokea kokote katika dunia hii.